Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. سبحان من جعل هذا العيد الأكبر من أبرك الأيام وأحسن الأوقات، وأفاض على عباده من البركات والمسرات ما لا يحصى من النعم الجسام والإكرام، فجعله يوم فرح وسرور بين المسلمين، وجعله عيدا سعيدا مباركا في جميع الأقطار والبلدان، الأغنياء والفقراء والمساكين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا Allah، والصلاة والسلام على رسول Allah وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يقول Allah تبارك وتعالى: وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين، ربي هب لي من الصالحين، فبشرناه بغلام حليم، فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى، قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. صدق الله العظيم. Ahbabi fillah, kwanza naomba mfanye subra kidogo, hutuba haitakuwa ndefu kwa sababu sunna ya Eid ni hizi rakaa mbili na hutuba. Wakati tunaposwali rakaa mbili tukienda zetu, ina maana tumekuja kuswali, hatukuja kutekeleza ibada ya Eid, hasa watu wazima. Leo ni siku kubwa, siku ya Eidul Adha, na leo ndio kikomo cha siku zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia akisema walfajri wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu asema naapa kwa alfajiri wa layalin ashr, na hizi siku 10. Kwa hivyo hizi siku 10 ya mwisho katika hizi siku 10 ni hii siku ambayo yaitwa Yaumu Idi Nahari, siku ya Idi ya kuchinja. Hii siku ndugu zangu Waislamu ni shiari miongoni mwa shiari za Uislamu, ni hurumatun min haraimi min hurumati llah, ni katika mambo yaliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu ya leo tunasema al-istislamu lillahi wahda, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akisema, wa khairal milali millatu Ibrahima, bora ya mila ni mila ya Nabiiullah Ibrahim. Maisha ya Nabiiullah Ibrahim yote yana mambo ambayo yamefungamana na sisi. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani wa kumcheleweshea kizazi, ikawa yeye hakupata kizazi. Aliishi maisha ambayo yeye mwenyewe alikuwa na mzee ambaye ni mushriki, ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu, alimpiga vita. Mwisho alimwambia mzee wake, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi naenda kwa Mola wangu na Mola wangu ataniongoza. Na kwa hakika Nabiullahi Ibrahimu aliondoka akiwa yeye Ibrahim wakati alipokuwa ni kijana alitaka kuwa na familia yake, na wakati alipokuwa ametaka kuwa na familia Mungu hakumjalia mpaka akawa na miaka 90. Akamwomba Mwenyezi Mungu, rabbi habli minaswalihin fabasharnahu bighulamin halim. Mwenyezi Mungu akampa kijana mpole, kijana mzuri, ambao ndio vijana ambao yafaa tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie.
Wakati wewe ukioa mke wako mwambie Mwenyezi Mungu, Rabbi habli mina swalihin, e Mola nijalie katika watoto wema. Alafu Mwenyezi Mungu akampa mtihani huyo kijana aliyempata kwa kuchelewa. Mungu anampa mtihani wa kumwambia amchinje, kama vile tulivyoiona Qur'ani ilivyosema, qala ya bunayya inni ara fil manami anni hadbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu min as-sabirin. E mwanangu fanya, e babangu fanya uliloamrishwa. Baba anamwambia mwanawe, mimi naota usingizini kuwa na kuchinja wewe. Mwana naye akamwambia babake, fa'al ma tu'mar, fanya unaloamrishwa, sio uliloamrishwa, unaloamrishwa. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Haya maneno yatufundisha nini ndugu zangu Waislamu? Haya maneno yatufundisha anastaslima lillahi wahda. Nabiullah Ibrahim aliamrishwa amchinje mwanawe na akawa yuko tayari kumchinja mwanawe. Alistislamu lillah, ikiwa yeye ameamua kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kutekeleza yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka. Na mtoto naye ndoto pamoja na uzito wake, pamoja na kuwa ni ndoto ya kifo chake, anamwambia babake, if'al ma tu'maru satajiduni insha Allah mina sabirin. Hii inaitwa al-istislamu lillah, wote wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe leo hatujatumwa tuwachinje watoto wetu. Mimi na wewe leo hatujaamrishwa amri kama hii, lakini istaslim lillahi wahda, kwanza jisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kuchinja kwako ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio istislamu ambayo yatakikana. Wewe mtoto ambaye uko hapa, wewe kijana ambaye uko hapo, babako hajaambiwa akuchinje wewe. Nabiullah Ismaili yeye alikuwa yuko tayari kujisalimisha kwa kuwa yeye awe yeye atatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwa kushirikiana na amri ambayo imetoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa babake amchinje, na yuko tayari kusacrifice maisha yake. Je, wewe uko tayari kusacrifice kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amesema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, hakika tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake awafanyie ihsana. Wewe istislamu yako ni kuwa wewe ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Wewe kijana, fanya istislamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwabudu Mola wako na wazazi wako wawili uwatii, kama vile Nabiullah Ismail alivyotakuwa tayari kuchinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wewe usikubali kuwa chini ya mzazi wako, kuwa mtiifu kwa mzazi wako? Iwe wewe utaenda kulingamana na mzazi wako anavyotaka, hasatan ikiwa mzazi wako anakutakia future ambayo ni nzuri katika maisha yako. Leo vijana wangapi ambao mzazi anamwambia asome, yeye anasema maisha yaweza yakenda bila elimu. Kuna magraduate wangapi ambao wamesoma wamemaliza university hawana kazi? Kwa hivyo mzee usimsumbue na elimu. Istaslim lillahi wahda. Elimu hata kama wewe mtoto hujapata kazi, lakini ni akiba uko nayo. Kuna siku itakufaa na kuna siku ulimwengu utatambua wewe umesoma kuliko kusema mimi sitaki kusoma. Istaslim lillahi wahda. Ndugu zangu Waislamu, kitu chengine katika istislam ni kujitolea nafsi zetu na mali zetu kumfanyia kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini hii yataka mchango wetu, dini hii yataka juhudi yetu katika nguvu zetu za kimwili, dini hii yataka maarifa yetu, dini hii yataka nafasi zetu za kimaisha tuzitumie kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Hii ndiyo juhudi ambayo yatakikana.
Tumfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala. Lingine ambalo ni muhimu kutokamana na hayo, na ndio tunamalizia hotuba yetu namna hiyo, kwamba Nabiullah Ismail alikuwa yuko tayari kujisalimisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaona yale ambayo yamefanyika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliona hali ya Nabiullah, aliona ile kujitolea kwa mtoto na babake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna hadha lahuwa albala'ul mubin wa fadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa kwa kondoo ambaye ni mkubwa, kondoo ambaye ametoka kutoka mbinguni, mnyama ambaye ni twahara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta. Ndio maana leo yatakikana lisanul hal tukitoka hapa tuende kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile Nabiullah Ismail alivyojitolea kwa nafsi yake kukata kuchinjwa na Mungu akamkomboa, na mimi ya Rabbi nachinja kichinja hiki ili kulikubali hili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tulifanye. Ndio maana Mtume anasema man kana lahu sa'a, yeyote ambaye anayo nafasi, falam yudahi, lakini ikawa yeye hakujiandaa kuchinja siku ile ya Idi, fala yakribanna musallana, basi asikurubie mahali pa msala wetu wa Idi. Kwa hivyo leo ni sunna kwenda kuchinja, leo ni sunna kwenda kuchinja. Na ikiwa umekosa leo ukapata kesho, kesho chinja. Ikiwa umekosa kesho ukapata kesho kutwa, chinja. Ikiwa umekosa kesho kutwa ukapata mtondo, chinja. Almuhimu katika ayamu tashrik zote una nafasi ya kuchinja. Ni wanyama gani ambao ni bora tuwachinje? Wanyama ambao yafaa.